Sisi kama wale Gen Z tumeenda university, lecturer alituambia if you see a tortoise on top of the table, imeekelewa. Kwa sababu tortoise haiwezi ikapanda juu ya meza. Ule mzee wa pale Tharaka Nithi ni tortoise ya kuwekelewa juu ya meza, anangoja wanaume kama Rigathi Gachagua watafute serikali, anangoja wanaume kama Rigathi Gachagua wazunguke Kenya mzima wamtafutie serikali. Ikiundwa, wazee wakikaa chini kukula na kukunywa, kutafutia watu wa Kenya chakula, anasema niekeleeni juu ya meza.
Asante.
Huyo ni mwanaume ametosha kweli?
Hakuna.
Na tunasema asiongeleshe Rigathi Gachagua, aongeleshe wanaume wa rika yake wa kuwekelewa juu ya meza.
Asante.
Rigathi Gachagua ekelewi juu ya meza.
Asante.
Nataka kuambia mtu wa Soprano, hata sauti yangu ni nzito kushinda yake. Nataka nimwambie hivi kwanza, ajenge kwanza hiyo county assembly, iache kuwa ya mabati, kwanza ikuwe ya mawe, alafu ndio akuje kujaribu kushindana na sisi.
Yeah.
Aache kushinda akichochea watoto wadogo kukuja kuwafanya goons, awafanye wakue kama watoto wake. Kuna mtoto wake anapiga mawe hapo?
Hapana.
Afanye, aache kutumia watoto wetu vibaya na ashindwe. Toma ugerai ibu.
Asante.
Gen Z mpo?
Tupo.
Gen Z mpo? Mimi naitwa Maina Chipo, chairman wa Gen Z Kenya mzima wa timu ya mzee.
Wow.
Mimi nimetoka Githurai na sisi, mimi nimetoka Githurai na pale Ruiru rada ni safi, si ndio?
Yeah.
Mimi nasema ground iongee. Sisi tunasema hivi, adui ni mjamo, Tam ni jamo na Mrenga ni DCP.
Tutoe watu wengine wenye walicause vurugu jana, and Ruto seems to be creating a militia in Meru. Jana tumeshuhudia mambo hatujaipata, but I'm assured na nimefurahi kwa sababu Mithika Linturi baba yetu hapa wakiwa na Riggy G au militia wote watamaliza na hakuna kitu watatufanyia hapa. So Ruiru rarera ngua butarimwe na tushikilie Rigathi Gachagua na Ruare, anything ika happen ya Ruare irendekere katue tueta kuthirania no nara butharimwe Ngai.
Asante sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mureithi Ntokobito, uuni ndi nturene Mugae. Wakwa nuko na Timber Sales Meru, niomborite nkwenda waka mucio taibo mhubiri akiuga atiri ibukwenda tangi. Ndoria atiri no tingoka wakwa mucii ri Mithika akarita tangi ntikire tangi kanini au kuntu Mithika akarita tangi, mniambie niweke katangi kidogo niongeze kwa hiyo Mithika. Sawa sawa.
Sawa. Asante.
Alafu sasa ujumbe wangu ni moja. Juzi nimeweka kibao pale Meru Town Makutano. Hiyo kibao ilikuwa na ujumbe mmoja peke yake. Ikasema sisi watu wa Meru tumechoka, tunasema no kwa mauaji ya kiholela na utekaji nyara. Usiku hiyo siku Ruto akuje Meru, akatumana na mapolisi wakang'oa hiyo kibao. Na Methali 28 kuanzia 2 mpaka 26 inasema kama nchi inaongozwa na watu waogopi Mungu, hiyo nchi inakuwa na tabu mingi. Ndio nauliza, kama kiongozi Kasongo ako na shida na ujumbe wa kusema kusikuwe na mauaji, kusikuwe na utekaji nyara, huyo ni kiongozi wa Mungu ama ni wa shetani?
Wa shetani.
Huyo ni kiongozi wa Mungu ama ni wa shetani? Tafadhali tukatae shetani. Mimi naomba kiti ya senator, nitawajibika, nitawasikiza, nitawatetea. Kwetu ni huko Lare, wazazi tumetoka Lare, lakini nataka kujenga hapa Mugae. Asanteni sana.
Asante.
Ndio tunamkaribisha rais wetu wa 2027 Rigathi Gachagua, tunakupenda.
Asante.
Wacha hivyo tunapigwa, tutaweza.
Asante.
Na tunasema wamama, kama mulisikia uchungu ya mtoto, wacha tusupport Rigathi Gachagua atutetee watoto wetu wakae vizuri.
Mimi ndio founder wa kikundi kinajiita The Young Liberators. Gen Z mara hii tumeamua tunashikilia kiongozi wetu ambaye ni Rigathi Gachagua na tumesema enough is enough.
Umepokea salamu kutoka kwa mabradha zenyu? Hi brothers.
Hi.
Hi sisters.
Hi.
Wacha niulize swali moja kanisa. Wakati wa Mau Mau, mzungu alimwaga damu ya mababu zetu, si ni ukweli? Alifukuzwa, hakufukuzwa?
Alifukuzwa.
Wakati wa Second Liberation, Moi alimwaga damu ya mababa zetu, alifukuzwa, hakufukuzwa?
Alifukuzwa.
Wakati huu Kasongo anamwaga damu ya maGen Z, tumfukuze ama tusimfukuze?
Tumfukuze.
Tumfukuze, tusimfukuze?
Aende.
Vijana wenye mko hapa na mnatumika vibaya, especially kama wale tuliona jana, hatutafurahi na hatufurahi.
Na William, nataka kukwambia kitu moja. Huyu Riggy G hapo unaona hii ni gari ya zamani, chuma ya zamani. Hakuna vile utaleta gari KDS ukuje kupigana nao na KZZ.
Haiwezi.
Utagongwa. Kwa hivyo nyamaze, uache Riggy G apige shughuli yake vizuri. Si ulimfukuza? Alimfukuza. Kwa hivyo amwache aendelee mambo yake vizuri. Kazi ya kutumia watoto wetu na madada zetu na ndugu yetu kuweka mawe barabarani bwana, hiyo utawacha. Utagongwa. Hii ni gari ya zamani.
Asante.
Asante.
Nataka kuambia mtu wa Soprano, hata sauti yangu ni nzito kushinda yake. Nataka nimwambie hivi kwanza, ajenge kwanza hiyo county assembly, iache kuwa ya mabati, kwanza ikuwe ya mawe, alafu ndio akuje kujaribu kushindana na sisi.
Yeah.
Aache kushinda akichochea watoto wadogo kukuja kuwafanya goons, awafanye wakue kama watoto wake. Kuna mtoto wake anapiga mawe hapo?
Hapana.
Afanye, aache kutumia watoto wetu vibaya na ashindwe. Toma ugerai ibu.
Asante. Uga.
Gen Z mpo?
Tupo.
Gen Z mpo? Mimi naitwa Maina Chipo, chairman wa Gen Z Kenya mzima wa timu ya mzee.
Wow.
Mimi nimetoka Githurai na sisi, mimi nimetoka Githurai na pale Ruiru rada ni safi, si ndio?
Yeah.
Mimi nasema ground iongee. Sisi tunasema hivi, adui ni mjamo, Tam ni jamo na Mrenga ni DCP.
We.
Tupatane ground.
Asante. Mpigieni makofi.
Watu wa Meru, Mungu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Njeri Kahiga, Your Excellency, na mimi sitasema mambo mawili, nitasema jambo moja. Sisi kama wale Gen Z tumeenda university, lecturer alituambia if you see a tortoise on top of the table, imeekelewa. Kwa sababu tortoise haiwezi ikapanda juu ya meza. Ule mzee wa pale Tharaka Nithi ni tortoise ya kuwekelewa juu ya meza, anangoja wanaume kama Rigathi Gachagua watafute serikali, anangoja wanaume kama Rigathi Gachagua wazunguke Kenya mzima wamtafutie serikali. Ikiundwa, wazee wakikaa chini kukula na kukunywa, kutafutia watu wa Kenya chakula, anasema niekeleeni juu ya meza.
Asante.
Huyo ni mwanaume ametosha kweli?
Hakuna.
Na tunasema asiongeleshe Rigathi Gachagua, aongeleshe wanaume wa rika yake wa kuwekelewa juu ya meza.
Asante.
Rigathi Gachagua haekelewi juu ya meza.
Asante.
Siku ya nyani kufa, miti yote hufanya nini?
Teresa.
Huteleza. Sasa Kasongo ajue ya kwamba siku yake imefika na ndiposa mambo yote mabaya inamtendekea.
Uko area, inua mkono. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Moto wa Gachagua moto. Moto wa Gachagua moto. Moto Linturi moto. Kasongo na timu yake wanainama, wanainuka, wanaona Gachagua, wanatoroka. Huyo mimi naitwa Same Kenywa Faris na kwetu ni pale Kirua kutoka Buuri. Mheshimiwa, karibu Buuri constituency. Hii ni hapa tumezaliwa na tumekulinda na usistuliwe na mtu. Sisi ndio tulitoka tarehe 9 mwezi wa 8 tukapigia serikali ya Kenya Kwanza kura, na sisi ndio wenye kura. Hakuna mtu anastahili kukutisha kukuja hapa Buuri. Tuko pamoja?
Asante.
Uratonga Gachagua, ye. Uratonga Gachagua ndio impuma nyomba ntenguo karinga ntoni nthekiara ikaithairwa ene akahe na arume.
Igairwo nĩ akanarume.
Gachagua kunia, ye. Gachagua kunia no kunie makunia maingi ni urume igasongo gwikira kiriro imethori akaruga ikwacie bianchero huyo.
Makunia makunia zaidi norume gwikira gerero